Mbona yeye amekuja hapa amesema mmeongea masaa 2?
Ni dakika 2. And not for her, it's for you.
Open your eyes, my love.
Ha? Umeitoa wapi?
Magic.
Manyanya Mungu, wakati ulikuwa umeweka huko mfukoni.
Naongea na wewe mbwa, unanitolea macho ya nini?
Nashukuru kwa kuniona mimi mbwa. Sikuwahi kukusaliti kwa wanawake wengine, ila usisahau kuna mazuri pia nimeyafanya Cindy. Mimi nakupenda kutoka moyoni, waniue, lakini sio mimi nikae nikuandikiwe talaka. Mimi kuachana na wewe abadan, asilan, sikuachi.
Kumbe wewe unijui. Hivi unajua hiyo talaka ninayoidai nina haki nayo? Hivi unafikiri nashindwa kuondoka humu ndani nikatokomea huko? Unaweza kunirudisha?
Utanipiga, utaniua, lakini mimi sikuachi. Cindy, usiondoke.
Mudi, unajua acha mambo yako ya kipuuzi, niache nitoke.
Yaani mimi bora niue, mimi sikuachi.
Mudi, niache, nimesema niache.
Mama, mimi naomba nikapumzike. Kwa hiyo tutaongea kama kesho tu.
Aya baba, usiku mwema.
Haya, asante.
Yaani huyu mzee kama alijua vile kutuachia uwanja. Huyo mavitungulu akija hapa, naombeni mumkazie vizuri tu, amna hata kumuogopa.
Sasa baada ya baba yake mkubwa na Manyanya kufika nyumbani kwa Manyanya kwa ajili ya matibabu, wewe unadhani Violet akiamua kumwambia baba yake kwamba Manyanya haishi nyumbani, je, Manyanya katika hili anaweza kuepuka au hataweza kuepuka, na atamjibu nini baba yake mkubwa? Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnaamini kwamba hata hili nalo Manyanya atakwenda kulishinda, basi bonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia jiwe na mimi mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu ni kitu gani ambacho leo nimekuandalia na kitu gani ambacho leo ninakuja kukwambia kuhusiana na hii movie yetu inayokwenda kwa jina la Dunia. Sasa tuliona kabisa kwamba yule mzee ilionekana amefika nyumbani kwa Manyanya bila taarifa, na akimwambia Violet kwamba Manyanya ameniambia nije hapa kwa ajili ya matibabu kwa sababu siku hizi mbili tatu sijisikii vizuri, kwa nimekuja mjini ili kusudi niweze kutibiwa. Violet hakuwa na namna kwa sababu ni ndugu ya mume wake, akaona ni vyema tu amkaribishe, na akasema sasa katika hili basi Manyanya hawezi kuchomoka kwa sababu nitafanya juu chini kwa kumtumia huyu huyu mzee ili kusudi aweze kunisaidia na kusuluhisha ndoa yangu iweze kuwa sawa, kwa sababu ni muda mrefu sana Manyanya amekuwa hamsikilizi Violet, amekuwa hajali kabisa kuhusiana na mkewe, kwa sababu mkewe hapo awali alikuwa ni mwanamke mwenye kiburi sana, lakini raundi hii Violet anataka kuitumia nafasi hii ya huyu mzee kuwepo hapa ili kusudi aweze kusuluhisha ndoa yake. Sasa wewe unadhani ni kwamba Manyanya katika hili ambalo atakuja kuambiwa na mzee wake kwa nini haumpendi mke wako na kwa nini haukai nyumbani, unadhani Manyanya atakwenda kuepuka katika hili, au unadhani ni kwamba basi Violet atakuwa ameshawini na Matrida anakwenda kuachwa? Lakini pia huku upande wa Cindy na mume wake Chapombe Mudi Muzungu, wewe unadhani ni kwamba Cindy atachukua uamuzi gani baada ya kuwa Mudi Muzungu ameamua kumuomba msamaha na kuonyesha dhahiri kwamba yeye hawezi kuishi bila Cindy, na pale mwishoni alionekana kulia sana na kumuomboleza kwamba Cindy usiondoke, mimi bado nakupenda na mimi ndio mume wako wa ndoa na siko tayari kukupatia talaka. Sasa wewe ungekuwa kama Cindy ungechukua jukumu gani? Je, ungeendelea kukaza msimamo na kumpatia talaka mume wako au ungeamua kumsamehe? Kwa sababu Mudi Muzungu aliongea maneno magumu sana, lakini pia aliongea maneno ambayo kama ni mwanamke ambaye unampenda sana mume wako na kama ushawahi kumpenda basi ungeweza.
Kumsamehe kwa muda huo huo, lakini Cindy alionekana kukaza kichwa mpaka dakika za mwisho kabisa kwamba yeye hayuko tayari kuishi na Mudi kwa sababu ni mambo mengi sana yamemchosha, ni mambo mengi sana yamemfanya Cindy kwamba asipate tena ule moyo wa kuweza kumsamehe Mudi. Ingawa Mudi ni mwanamume ambaye ni kweli hatafuti pesa, analewa, lakini pia anamtia aibu mkewe mtaani, lakini kikubwa ni kwamba Mudi hachiti wala hana mambo ambayo yangeweza kumuumiza Cindy. Lakini Cindy yeye kitu ambacho anakitaka ni kwamba anataka mwanaume awe analeta pesa nyumbani, awe anakea, tofauti na Mudi ambaye anafika nyumbani anachukua pesa za Cindy ambazo amefanya biashara yake ya uji, anakwenda kunywa pombe huko. Lakini pia hata akipata pesa, basi Mudi kitu ambacho anakiwaza cha kwanza ni pombe tu, hana mawazo ya kimaisha. Kwa kitu kilichomfanya Cindy ni kwamba alifika mpaka akachoka mpaka mwisho na kutaka kumuomba talaka kabisa mume wake ili kusudi yeye awe huru kwenda kuolewa mbele kwa mbele. Sasa wewe tuandike comment yako hapo chini, ungekuwa wewe ndo Cindy, ungeweza kumsamehe Mudi na kukaa naye kumshauri kwamba ipo siku atabadilika, au ni kwamba ungekaza msimamo kama alivyo Cindy, ni kwamba unadai talaka yako kwa nguvu, na kama asipokupatia talaka basi unaondoka? Basi angusha comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho wewe ungekifanya. Tunathamini sana support yako, mpaka wakati mwingine, bye bye.